Bwana Yesu asifiwe sana. Senakeribu aliposikia Hezekia amekubali, akatuma tena kwake. Akasema sasa kesho majira kama haya tatuma watumwa wangu kwako, watataka fedha, dhahabu. Akarudia akaanza na vile alivyovitaka. Alafu akasema na wake zako, watoto wako, watumwa wangu watachunguza katika nyumba yako na katika nyumba za watumwa wako, wataona kila kitu kitakachopendeza na kila kitu ambacho ni chema, na wake ambao ni wema, watoto ambao ni wema. Hezekia anasema sawa, kwa sababu ya mamlaka Senakeribu mfalme wa Ashuru alionao. Kuna watu wamekubali kujishusha kiwango cha thamani yao kwa sababu mpinzani wao ana uwezo kuliko wao. Pamoja na mpinzani kuwa na uwezo kuliko wewe, wewe unaye msaada ambaye ni zaidi ya yule mpinzani wako. Anaitwa Jehova Rafa, anaitwa Jehova Nisi, anaitwa Mungu wa vita, anaitwa Mungu mpambanaji. Wewe mkimbilie, atapambana na mpinzani wako. Nitachukua. Nimejifunza kitu kimoja, shetani anapokuja kwetu havizii vile vitu ambavyo havifai, anaangalia vile vinavyoonekana vyema, anaangalia sikia, hakusema na watoto wajinga, watoto wema, wake wema nitachukua. Ni kwamba ataacha wapumbavu, ataacha wasiofaa. Kuna mtu ananielewa hapa? Ni kwamba adui kuingia kwako haingii mahali ambako hapana tumaini. Hataki kile ambacho hakina mafanikio, anagusa ile njia, mlango wenye mafanikio ndio ambao shetani huwa anavamia. Sasa nimekuja kutangaza juu yako, kila mlango wa mafanikio kwenye maisha yako uliovamiwa na adui, kila mtoto mwenye baraka kwenye maisha yako aliyekamatwa, tutakomboa leo. Sasa ni kwamba shetani hana haja ya vile vitu vilivyooza kwako, ana haja ya vile vitu imara, ana haja ya dhahabu, ana haja ya fedha, ana haja ya yule mke mwaminifu, ana haja ya yule mtoto mwaminifu mwenye nyota. Anaona katoto kana vita, katoto kana mapambano, kumbe ako katoto ni kafalme ka kesho. Mtoto haeleweki, anapigwa leo, unaomba haieleweki, ni mapambano. Huyo mtoto ni mfalme wa kesho. Umeingia kwenye ndoa unajikuta mke ni tatizo, haeleweki, anavurugwa mara kwa mara. Yule mke ndiye atakayevusha maisha yako, maana shetani hawezi kumwacha. Atamwachaje? Anasema wake wema chukueni. Angalia wakati Israeli wanatoka Misri, Farao alisema wake na watoto watabaki. Sasa ukikuta unakutana mtu amebadilika ghafla, huyu mke wangu mbona simfahamu hivi, hawa watoto mbona siwajui hivi, mbona shetani aisha kuattack. Anajua huyu mke ni mwema kwa ajili ya Gibson, huyu mtoto atakuwa ni baraka kesho kwa ajili ya Gibson. Acha nikamate mke, acha nikamate mtoto ili niweze kufadhaisha maisha ya Gibson, niweze kuyaacha ukiwa. Alafu wanabaki kulalamika, jamani watoto, jamani mke, jamani. Kumbe shetani aliona matokeo ya huyu mke miaka miwili mitatu inayokuja, akaanza kuattack. Anaona kuna mahali utavuka kwa ajili ya huyo mke, ndo anaachilia mashambulizi. Si kwa sababu ametaja wake na watoto hapa, hata waume nao pia. Kuna nini imekufa kwenye maisha yako? Kuna kitu gani kimeharibiwa kwenye maisha yako? Mtoto wa Mungu, Mungu anasema hivi, pamoja na haya yote yaliyoibwa yakachukuliwa, tumepewa mamlaka ya neno la Mungu, ya Roho Mtakatifu kufuatilia haki zetu. Hatutaacha haki zetu kupotea, hatutaacha fedha yako kupotea, hatutaacha mali zako kupotea, hatutaacha watoto kukamatwa, hatutaacha uzao wako kukamatwa. Hata kama kizazi kilichukuliwa kikaweka chini ya mti, tutakifuata leo, tutarejesha. Elimu ya watoto wako ilichukuliwa ikapelekwa ikazikwa chini ya mchanga kwenye makaburi, tutaifuata leo. Biblia inasema kuna wengine dhamiri zao zimekufa. Pale sehemu za dhamiri yako ilikufa na wakaizika, tutaifufua leo. Tunahitaji kuwa na kanisa lenye dhamiri safi ili liweze kusonga mbele.
Maana dhamiri ikifa tutabaki kama wanyama. Maana kibiblia mtu ambaye hana dhamiri anafananishwa na mnyama. Mnyama hana utashi. Kanisa tunatakiwa kuwa na utashi. Leo tutazifuata haki zetu. Leo tutafuata haki zetu. Hatutaacha hata kitu kimoja kubaki. Naangalia mtu mmoja mahali hapa, haki yake inafuatwa leo na tunairejesha. Haki yake inafuatwa leo na tunairejesha. Katika ulimwengu wa roho tunaanza kagua ni wapi wamekamata, ni wapi wameshikilia, na tunafuatilia kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuatilia kwa jina. Hezekia akafuata wazee wa Israeli akamwambia, jamani, huyu mfalme wa Ashuru nilimkubalia kumpa pesa na dhahabu na vile anavyovitaka, lakini ametaka hivyo vyote nilivyomkubalia na wake na watoto, tena ametaka wale wema tu. Hamuoni kama ni madhara katika nchi? Wazee wakamwambiaje? Mwambie huyu mfalme haitawezekana tena, tumekataa, na vile alivyokuwa amepewa tunamnyang'anya. Sikia, na vile shetani alivyovichukua kabla hujazaliwa akaanza kuweka mitego. Shetani alivyovichukua wakati umezaliwa, wakati uko shuleni, wakati uko sekondari, wakati uko primari, navyo tutarejesha leo katika jina la Yesu. Hata ukwato hatutamwachia. Unajua kuna wakati watu wabaya hawariziki, hawariziki kabisa. Ya unaona mtu ni mbaya, anafuatilia. Wewe ulianza kumfuatilia mtu toka miaka mitatu mitano iliyoisha, si uachie hapo. Sasa nasema leo, na kile chochote ulichokiharibu kitatiwa nguvu leo, kitapata uhai leo katika jina la Yesu. Na wewe yawezekana uko hapa unafuatiliaga maisha ya mtu kila siku. Acha hivi, wewe una vitu vya kufanya jamani? Wewe ukiamka unaanza jiuliza kwa ajili ya fulani. Hivi wewe huna kazi, utabaki maskini wa kutupilia, utazidi kusaidiwa na wengine. Wewe usifuatilie maisha yako. Kwani mbele za Mungu tunakuja kufuatiliana? Tunakuja ili tukutane na mfalme wa amani, ili tukutane na Mungu anayeondoa dharau, ili tukutane na Mungu anayebadilisha. Sasa wewe acha, shetani amekukamata. Kuna wengine unajikuta ni majasiri, unaongelea mtu na maneno yako anapata kibali. Usijisifie, hicho ni kifungo pia. Shetani amekutia kibali. Sikia, kuna kibali chengine ni kibali cha shetani katika mdomo wako, ili uzidi kupoteza muda. Siku tambua hiyo utaacha. Utaacha. Ni miaka mingapi unafuatilia maisha wengine? Ni siku ngapi unafuatilia yule rafiki yako na bado anapenya? Sikia, kadri utakavyozidi kumfuatilia ndivyo atazidi kusonga mbele. Kadri utakavyozidi kunifuatilia ndivyo Mungu atanipaka mafuta. Kadri utakavyozidi shindana na mimi ndivyo Mungu atazidi kunipendezesha. Wewe na kuruhusu fuatilia tu. Wewe na kuruhusu njoo, njoo, njoo. Endelea kufanya vita. Utakavyoendelea Bwana atazidi kuning'arisha, Bwana atazidi kunibadilisha, Bwana atazidi kunipaka mafuta. Oh la ba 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 ba. Endelea kufuatilia tu, endelea kufanya kazi. Sisi tutaendelea kunawili, sisi tutaendelea kubarikiwa, tutaendelea. Na wakati usipotufuatilia hatutachukua maamuzi magumu ya kuomba. Tufuatilie ili tupate changamoto, tuzidi kuomba mbele za Bwana. Rabashakatala baba. Nasema njoo, njoo kwenye uwanja wa vita. Nasema njoo, nasema njoo kwenye uwanja wa vita. Sema njoo. Sema njoo kwenye uwanja wa vita. Sema njoo kwenye uwanja wa vita. Nasema njoo. Anayefuatilia tunamruhusu. Anayeongea tunamruhusu. Anayesambaza habari asizozijua tunamruhusu. Wewe endelea ili nipate kasi ya kuomba. Wewe endelea ili nipate nguvu ya kuomba. Kuna wakati ukinyamanza nitazubaa. Ko lazima uamuke ili nipate nguvu. Raka ya baba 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 baba. Lazima uamuke ili mimi nipate nguvu zaidi. Acha waje, acha waje, acha waje, acha waje, acha waje. Niliwahi kusema kuna kipindi Israeli walifuatiliwa na Wamisri, kumbe bahari ya Shamu iko mbele, itamaliza biashara ya Wamisri. Acha waje, bahari ya Shamu imewekwa, maombi yapo, wataishia kwenye bahari ya Shamu.
Acha wasikia wakisema utanungunika, lakini bahari ya Shamu ipo itawamaliza. Wakisema utafadhaika, lakini bahari ya Shamu ipo itawafuta tu. Kuumia utaumia, lakini watafutwa tu. Kudharauliwa utadharauliwa, watafutwa tu. Natangaza juu ya mtu mmoja nikisema, acha waje kwenye uwanja wa vita. Sikia, wapo kwenye zoni yako, ndio maana wanakuongelea wewe. Wasingekuwa kwenye zoni yako, wasingekuongelea. Kama wako kwenye zoni yako, wapo kwenye mamlaka yako. Sogea mbele za Bwana. Bwana atawamaliza, Bwana atawafuta, Bwana atawateketeza, Bwana ataangamiza mmoja mmoja. Nasema mmoja mmoja, nasema mmoja mmoja, nasema mmoja mmoja. Yuko wapi mfalme wa Arpadi? Yuko wapi mfalme wa Servinaumu? Akaanza kutaja wafalme wote walioteketezwa na nguvu za Kiashuru. Wale waliteketea sio wewe. Wale waliangamia sio wewe. Sikia, waligusa wengine, wewe hawatakugusa, wabaki salama. Waliharibu maisha ya watu wengi, ya kwako hawatabaki salama. Sema ndani yako, mimi sio mtu wa kuongelewa. Hata wewe unayeongea hautabaki salama. Mfalme wa Servinaumu aliangamia, lakini mimi sitaangamia. Mimi sitaangamia. Unajua hili Senakeribu nilijinga sana. Liliangalia jinsi nguvu ya Waashuri iliharibu mfalme wa Servinaumu, aliharibu mfalme wa Arpadi, ilivyoharibu wale wafalme wanne wote, likajisifu likazaniana kipindi cha Hezekia itakuwa hivyo hivyo. Kipindi chako haitakuwa hivyo. Kilichoua wengine hakitakuua wewe. Kilichoangamiza wengine hakitakuangamiza wewe. Watoto wa Kimisri wa kiume walikuwa nakufa kwa maji, lakini Musa hakufa kwa maji. Nasema uchawi ulioua wengine hautakuua wewe. Laana iliyoharibu maisha ya watu haitaharibu maisha yako. Silaha zilizotumika kuharibu familia yako hazitakuharibu wewe. Wewe utatoka salama. Tatoka salama. Tatoka salama. Tunaye Mungu mwenye nguvu. Tunaye Mungu mwenye nguvu. Akaambia sasa wewe Hezekia, haunijui. Wewe ndo haujulikane. Unajulikana na mizimu. Mimi nitakujuaje? Unajulikana na laana wewe. Unajulikana na mapepo. Unajulikana na mfalme wa giza. Katika ufalme wa ulimwengu wa roho hatukujui. Mimi unanijua? Sikujui. Kwani wewe wa gizani nakujuaje mimi wa rohoni? Alafu angalia jeuri. Mimi haujua wafalme waliopita walivyofanywa. Walifanywa, sio mimi. Sio mimi. Fanya mambo yako. Ushazoea kuumiza watu, njoo tena uumize. Njoo wachawi wa vijijini, njoo wafanyalamuli, njoo waenda kwa waganga, njoo waongeaji, njoo. Hatuna haja ya kuogopa, kuna mlango wa kutokea ili tuwe imara. Tuna mlango ambao ukifunguka watu watanyamaza tu. Sasa kesho Israeli, Samaria, mavumbi ya ardhi hayatatosha. Nitafuta historia yako Hezekia na watu twako. Mimi unanidharau mimi Hezekia, nina Mungu wewe. Nitafuta historia itakwisha. Maana kwanza kama Samaria hakatoshi tu kwa watu nilionao, ni kwamba tutaingia watu 10 wanashambulia Enoch, muje hata 100, mje, mje, acha waje, acha waje, kimbilia kwa Bwana. Bwana anamwambiaje Hezekia? Atakavyokuja, njia aliyoipitia atarudi njia hiyo hiyo. Kuna shida, kuna magonjwa, kuna hofu iliyomo ndani yako, kuna mahali ilitoka na kuna mlango, mlango haujafungwa. Tunaruhusu hiyo njia watokee hiyo hiyo njia. Sikia, na kama kuna jini ndani yako limekaa kwenye damu, pepo bubu, kuna mapepo mengine ni mapepo bubu, majini bubu, waanze kuondoka kabla hatujawasha moto. Nasema waanze kuondoka, yaanze kuondoka kabla hatujawasha moto. Maana wakati wa fire unakuja. Wakati wa fire, leo tutawasha fire. Kwani tunaogopa? Leo tunawasha fire.
Sawa, Hezekia alichokifanya ni nini? Alipokea ule waraka, akaenda madhabahuni, akapiga goti lake. E Mungu, tazama jinsi Senakeribu mfalme wa Ashuru anatudharau sisi na anakudharau wewe Mungu wa Israeli. Anasema hakuna tumaini. Maana Senakeribu alisandika waraka akasema hivi, E Hezekia, Mungu wako unayemwamini na anasema mkono wangu hautaiguza Yerusalemu, amekudanganya. Soma, soma, endelea kusoma hapo utasikia. Anzia mstari wa kwanza hiyo Wafalme wa Pili 19 uendelee, utaumia. Na hivyo ndivyo shetani anavyofanya katika ulimwengu wa roho. Tunaomba, tunaomba, ukirudi unakutana na neno la kukuvunja moyo. Hiyo ndio shetani anakuambia wewe wako hafanyi chochote. Sasa sikia, anaenda kumpata sasa. Mungu amekudanganya. Sasa Hezekia akachukua yale yale maneno. Kumbe sio vibaya kuchukua maneno ya adui kuyaleta mbele za Bwana. Hata Daudi alienda mbele za Bwana akasema, angalia huyu Mfilisti anavyokutukana we Mungu wa Israeli na majeshi wa Israeli. Angalia, Hezekia akafanya naye hivyo hivyo, akasema angalia jinsi Senakeribu mfalme wa Ashuru anakutukana na anasema wewe hauwezi chochote juu yetu. E Mungu ametudharau sana, ametuonea sana. Na Mungu akasema na Hezekia akasema hataingia katika Yerusalemu, katika Samaria hataingia. Sikia, mahali pako mateso hayataingia. Kama unaamini sema imekuwa. Mahali pako aibu haitaingia tena, dharau hazitaingia tena. Sikia, watajipanga lakini yataishia kwao. Sasa sikia formula ni hii. Ukisikia mtu anataka kuambia jamani, unajua tena walisema, mwambie sawa, sitaki kusikia, naomba yabaki kwako na kwao, yabaki kwako na kwao, mimi kwangu yasi. Jamani, enda kujipanga sasa, ili aje kuteketeza kesho, kuharibu Samaria. Usiku mlango mkuu ukafunguka. Sema mlango, sema mlango. Mlango wa mbinguni ukafanya nini? Wow. Malaika wa Bwana wakashuka, wakakuja kwanza, wakatembea katika Samaria kwanza, wakazunguka mji wa Samaria. Baada ya kuzunguka mji wa Samaria, wakaona mji wa Samaria umejawa na maombi, umejawa na maombi ya Hezekia, umejawa na maombi yenye nguvu. Malaika wakasema, inawezekanaje Senakeribu mkafiri aingie Samaria? Acha tukamfuate sasa. Wakaingia katika kambi la Washami, wanatoka wanafika sasa huko Ashuru, wanaingia kwenye kambi lao, wakaanza kuua sasa, wakaanza kunyonga, wakaanza kunyonga, wakaanza kunyonga, wakaanza kuua, wakateketea. Hivyo ndivyo naona mapepo yanateketea, naona wabaya wanateketea, naona maadui zako wanapata shida.